Kasongo ashindwe asishindwe? Wewe Kasongo, tulikuchagua tukakupatia nafasi ya uongozi. Umefika pale umetuhangaisha. Umefukuza viongozi wote katika mlima Kenya. Hii mlima hii ilikufanya wewe kuwe rais, ndio itakupeleka nyumbani. And Dr. Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i, my sister Martha Karua, I want to assure you, this mountain is one. And we have only one agenda: to join the rest of Kenya to make Ruto a one-term president. Because it's the right thing to do for this country. Kabla niite viongozi, ningetaka kusema one thing. Nimeona wewe William Ruto jana umetuma vibaraka yako akina Faruk na hii kijana ya Kikuyu anasemekana ni bibi ya Ruto. Si mnamjua? Eh? Mimi niseme leo nikiwa hapa mlimani, wewe umetuma hao vijana kwenda kutukana kiongozi wetu, rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tunataka kukuambia Ruto, wewe kama ni mwanaume, hapana tuma vibaraka kutukana Uhuru Kenyatta, tukana yeye wewe mwenyewe kama wewe ni mwanaume. Nĩguo andũ aitũ, tumeungana nao viongozi kutafuta dawa ya Kenya kwa sababu tuko na shida. Ile serikali tuko naye ni ya biashara na wizi na uongo, na Wakenya wametuambia tushikane zote, tupange siasa yetu, tukienda uchaguzi tumtoe huyu Kasongo, tutafute kiongozi mpya aunde serikali ambaye ni ya kusaidia Wakenya. Nĩguo tũiguithanĩtie, nĩguo tũiguithanĩtie. Na mimi niseme nikiwa hapa mlimani, mimi nimefurahi sana leo. Huyu William Ruto alipotufukuza kwa serikali na hao viongozi Justin Muturi, Mithika Linturi na mtu yeyote ambaye ni wa hekima na ako na msimamo katika mlima, alikuwa ameanza kupanga majamii zingine vile zitatenga watu ya mlima tukuwe isolated. Alikuwa anataka kupanga ile inaitwa 40 versus 1 vile alitupangia mwaka wa 2007. Kwa sababu hiyo mambo ya 2007 ile ilikuwa ya Pentagon, architect yake ya kutenga watu ya mlima alikuwa ni nani? Ni huyu William Ruto. Alikuwa anafikiri akinifukuza na hawa viongozi atakuwa na nafasi, kwa sababu amebaki na vibaraka pale wale yesa, atatupangia majirani na makabila zote waungane, watunyanyase na watutenge. Lakini wa leo tukiwa hapa Munyoro, hiyo mpango ya Kasongo ya kutenga watu ya mlima imesambaratika, kwa sababu katika compound hii ya hapa wa Munyoro, Kenya iko hapa. Tuko hapa na Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, mpigie makofi, ambaye amesema anataka kuwa rafiki ya watu ya mlima. Mumekubali ya kuwa rafiki yetu? Na huyu Kalonzo Musyoka na watu yake Wiper, sisi kama jamii ya mlima tuko na shukurani. Siku Kasongo ametupangia kutuhangaisha pale bunge na Senate, na akanunua ma MPs wetu wote shilingi 500,000 na senator milioni 10. Stephen Kalonzo Musyoka na watu ya Wiper mlisimama na watu ya mlima, tunataka kupiga makofi na kusema asanti, asanti, asanti. Na sisi, Your Excellency, ni watu ya shukurani. We remember good deeds. One of these days utakuja kujua sisi ni watu wangwana. Sisi tunajivunia leo. Huyu Kasongo alitaka kutenga sisi. Wa leo tumekaa hapa mlimani, tuko na Eugene Wamalwa kutoka Mulembe Nation, tupigie makofi. Tukiwa hapa tuko na Senator Seki, ameongoza jamaa, ameongoza jamii ya Wamaa, wamekuja hapa tutengeneze urafiki na watu ya mlimani. Tukiwa tumeketi hapa tumepata mgeni Dr. Fred Matiang'i, akija hapa tutengeneza urafiki na jamii ya Omugusii. Mambo ya Kasongo ya kutupangia isolation imekwama na imesambaratika. Tuseme ashindwe. Kasongo ashindwe asishindwe?
Wewe Kasongo, tulikuchagua tukakupatia nafasi ya uongozi. Umefika pale umetuhangaisha, umefukuza viongozi wote katika mlima Kenya, alafu unataka kuunganisha majamii to isolate the people of the mountain. Lakini Mungu aliye mbinguni na viongozi ya Wakenya wengine wamesema mlima haitatengwa, imepata marafiki ya ukweli na ya kudumu. Ithe tiguo andũ aitũ aratũbangĩire anyitithanie kabira ciothe itũhũre maũndũ macio mothe Ngai nĩeka atĩa? Ũmũthĩ ũyũ twĩna atongoria othe a Kenya, na sisi tunaomba Mungu na tunaamini Mwenyezi Mungu. Na mimi nilimwambia William Ruto, wewe ulikuwa umepanga kugawanya mlima Mount Kenya East and West, nikakwambia haitawezekana. Wewe umekuwa umepanga, juzi umeita mkutano pale Mount Elgon, umetafuta mjumbe ya Webuye West, amekuja pale kusema ati watu watenge watu ya Mount Kenya. Lakini hao viongozi wako hapa leo, mimi nawashukuru, wamesema wanataka kutafuta urafiki na watu ya mlima Kenya. Na kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia nyinyi, sisi watu ya mlima tumeunganisha kutoka Meru, kutoka Embu, Tharaka Nithi, Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Nyandarua, Laikipia, Nakuru, Nairobi na Kajiado. Tunaongea sauti mo kiugo nĩ gĩkĩ mwario nĩ ũyũ. Na sisi tumekubaliana kura yetu milioni 7, milioni 8, tutakubaliana na hao viongozi, tutaweka kura zote pamoja, huyu Kasongo akuwe one term. Na mimi natangaza hiyo nikiwa hapa Wamunyoro. Sisi watu ya mlima ndio tulikupatia 47% ukakuwa rais wa Kenya. Hii mlima hii ilikufanya wewe kuwe rais, ndio itakupeleka nyumbani. And Dr. Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i, my sister Martha Karua, I want to assure you, this mountain is one. And we have only one agenda, to join the rest of Kenya to make Ruto a one-term president. Because it's the right thing to do for this country. Kabla niite viongozi, ningetaka kusema one thing. Nimeona wewe William Ruto jana umetuma vibaraka yako akina Faruk na hii kijana ya Kikuyu anasemekana ni bibi ya Ruto. Si mnamjua? Eh? Mimi niseme leo nikiwa hapa mlimani, wewe umetuma hao vijana kwenda kutukana kiongozi wetu, rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tunataka kukuambia Ruto, wewe kama ni mwanaume, hapana tuma vibaraka kutukana Uhuru Kenyatta, tukana yeye wewe mwenyewe kama wewe ni mwanaume. Neguo andũ aitũ, neguo Uhuru nĩakorumwo rĩngĩ. Mimi niseme rais, ulikuwa hapa juzi. Mimi ni kwa sababu ni muungwana na niheshimu ofisi yako, nikatoa mwelekeo kwa mlima, nikasema usitukanwe na mtu yeyote, nikasema usipigiwe kelele, ukuje uongee na watu ya mlima, lakini walipe kwa sababu unakuja kuongea uongo, si ndio? Si nilisema mchukue pesa? Mimi nikasema msikize uongo, lakini muli. Lakini wacha nikuambie William Ruto, ukiendelea kutukana, kutumia vijana kutukana Uhuru Kenyatta, next time utakuja mlima, mimi nitatoa amri, hawa wananchi watakutukana wewe mwenyewe. Neguo, neguo, lazima sasa kuanzia leo nikinge na kumlinda ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Wewe William Ruto ulikuja hapa ukatudanganya na Biblia, ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mlevi, tukakuamini. Ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mzembe, ukahangaisha serikali yake, ukatudanganya sisi sote mpaka watu ya kanisa. Tukamkemea Uhuru Kenyatta ndugu yetu, kiongozi wetu, tukamwaibisha, tukafanyia Uhuru Kenyatta madhambi yoyote. Tukakuja kujua wewe ulikuwa ni mbwa mwitu umevaa ngozi ya kondoo. Mimi nataka nikuambie William Ruto, I want to tell you from the mountain. Yeah? Nataka nikuambie. I want to tell you. I want to tell you William Ruto, Hakuna vibaraka yako tena watatukana Rais Uhuru Kenyatta. You did enough damage to Uhuru Kenyatta. You misled all of us. We humiliated our son. We embarrassed our son. We cannot sit back and see you use your prestige kumkosea heshima Rais Uhuru Kenyatta. Na mimi nikiwa kiongozi wa mlima, ni jukumu langu kulinda watu ya mlima, akiwemo Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi wetu. Nĩguo andũ aitũ, Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ, Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ. Ithe mũndũ ũcio ndatũhenirie, tũkĩruma Uhuru, tũkĩmwagĩra gĩtĩo, tũkĩmwĩka gĩconoko. Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ. And I want to say, and I am not joking, and William Ruto, you know me. Unanijua vizuri. Unanijua vizuri. I want to tell you. Yes. Mimi nikwambie, wewe ukituma hiyo vijana tena kutukana Uhuru Kenyatta, ukifika hapa mlimani, hawa mama watakupigia nduru, wazee watakupigia nduru, na vijana watakufukuza hapa mlimani. Atimia mwekuo nimukamugĩra mbu, nimukwenda gwĩka, nimũgwĩka practice. Augĩrwo mbu, nĩ augĩrwo mbu, nĩ augĩrwo mbu. Asante. Yangu ilikuwa ni hayo. Finally, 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 mimi nasema namna hii. Mimi nasema vita yetu hapa ya Mau Mau, vita yetu ya Mau Mau ambaye tulipigana kwa hii msitu, wazazi wangu walikuwa pale, haikuchukua muda kwa sababu mzungu alikuwa mkali. Hiyo vita kama ni mzungu ingemaliza mwaka moja. Vita yetu ilichukua muda kwa sababu ya Home Guards na Tokonia na Komerera. Kazi yetu ya kwanza, tukifukuza Kasongo aende nyumbani, wasaliti wote wa jamii watatangulia mbele. Nĩguo andũ aitũ, nĩmũkaingata Tokonia na Komerera na Ngati na Kamatimo. Na mimi niambie wale wote walisaliti jamii yetu, wale viongozi wote wanafuata Ruto, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Finally, nĩ mũĩ twĩna kĩama kĩerũ. Mwĩ tayari? Nĩ mũgoka Nairobi? Nĩ mũgoka? Nĩ mũgoka? Nĩ mwetereire? Nĩ mwetereire? Asante. Sasa ndio niite viongozi. Sasa ndio niite viongozi. Andũ aitũ, gwĩka mahĩtia ti ũru. Ũru nĩ gwĩka atĩa? Na mimi nimeona wazee wetu wa Kikuyu Council of Elders na wale wa Kiama Kiama, tumeongea na dada wetu Mother ambaye ndio tumepatia jukumu kutuunganisha. Aweke Kikuyu Council of Elders na Kiama Kiama tuongee lugha moja, because we are uniting our people in purpose.